Shukuru sana Isaac Yona kwa maelezo mazuri na timu nzima ya Mamlaka ya Hali ya Hewa.
Isaac Yona.
Nimefurahi kupata maelezo ya mtambo huu ambao naweza kusema ni multipurpose, unapima karibu aspects mbalimbali za hali ya hewa, na kama ulivyosema tu kwenye maonyesho haya Nane Nane ambayo key issue pale ni mifugo, uvuvi na kilimo. Na hali ya hewa ni jambo muhimu sana kwa wakulima kujua mwaka huu kuna mvua kiasi gani, kuna mvua kidogo, walime aina gani ya mazao. Kwa decision point ya aina ya mazao ya kulima mwaka huo yanabezi sana kwenye taarifa za hali ya hewa. Kwa niwapongeze kwa kazi nzuri ambayo mnafanya, mna mchango mkubwa sana kwenye sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi pia. Changamoto najua mnazo mbalimbali, lakini mimi nilikuwa na mawili tu. Moja, kwenye eneo la kilimo naona tuna kwa kiasi kikubwa tuko na coverage nzuri sana ya kuwaelezea wananchi mapema hali ya matarajio ya mvua kwa mfano kwa mwaka husika, na wananchi wamekuwa na mwamko mkubwa sana wa kutumia taarifa kwamba mwaka huu anasema kuna ukame, tulime mazao fulani, kuna mvua nyingi, tulime mazao fulani. Hilo ni jambo zuri, ni credit, ni vizuri kuendelea kuiongezea nguvu. Jambo la pili la wavuvi kwenye maziwa yetu na bahari na mito mikubwa. Of recent tumepata incidents mbili tatu za watu kuzama kwenye ziwa Victoria, juzi Mwanza, si Bunda I think, na maeneo mengine. Lakini najua kuna taarifa zilitolewa kwamba kutakuwa na upepo, wasafiri wawe makini. Sasa nafikiri ni muhimu sana kuintegrate taarifa zetu na mamlaka husika za maeneo husika kwenda sasa kuintervene kwenye utendaji, sababu wananchi wetu wapo wanaosikia, wapo ambao hawasikii. Lakini mamlaka za serikali, kwa mfano serikali za mitaa, sio ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa ma-DC wako pale, maafisa tarafa wako, watu wa usalama, lazima sisi tuwafikishie taarifa zile ambazo tunafikiri sio mnapeleka kwa maandishi au la kwa kutangaza kwa maeneo ambayo ni hatarishi zaidi, especially ambao wanazunguka maziwa makubwa na bahari, ili kuepuka majanga ya aina ile. Lakini vinginevyo kwa kweli mimi nawapongeza, nafanya kazi nzuri sana, na sisi siku hizi tunaiona kabisa mwamko mkubwa sana wa Tanzania kusikiliza utabiri wa hali ya hewa. Wiki iliyopita tu kulikuwa na taarifa kwamba inaweza kuwa kuna mvua nyingi Dar es Salaam na nini. Wanakuta wananchi kwanza wanasema tumeambiwa kuna mvua, na kwa hiyo ni sign kwamba mmefanya kazi nzuri na watu wamewaamini na wanawategemea. Kwa hiyo ni jambo zuri, tuendelee na hilo, lakini kuboresha kilimo kwa kutabiri mapema. Nyanda za juu kusini tunalima sana mazao ya chakula. Kwa ni vizuri sana katika kila mkoa kuwa na watoaji taarifa wenye ufanisi mkubwa zaidi ya huu uliopo, ili watu message wafikie vizuri kwamba mahindi mwaka huu aina hii ya siku 60 au 90 au 120 itasaidia kuongeza productivity, lakini pia ufanisi wa kilimo. Vinginevyo nawapongeza, fikishie salamu za waziri.